Chomoza, a hub of hope.
Yes, ni baraka kukutana na moja kati ya mtumishi wa Mungu binafsi, amekuwa akinibariki na bila shaka hata wewe ambaye unanitazama muda huu umekuwa ukibarikiwa na kazi zake nyingi na huduma yake. Na baada ya kimya kirefu ambacho mimi naamini kilikuwa na mengi mazuri ndani, ndio maana leo tumepata neema na nafasi tena ya kukutana naye, my brother Goodluck Gozbert. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Habari za uzima.
Mungu ni mwema sana, tunamshukuru. Yeah.
Mimi moja kati ya kitu ambacho nikikuangalia tu naona new version ya Goodluck Gozbert ambayo imekuja na vitu ambavyo pengine hapo awali ambapo tulikuwa tukikufuatilia tulikuwa tunaviona. Goodluck Gozbert huyu amekuja kama mwimbaji, lakini Goodluck Gozbert huyu amekuja kama mwinjilisti, mtumishi kamili kabisa wa Mungu ambaye amekuwa akituponya kwa maneno yake, kwa maneno ya Mungu ya faraja kupitia mitandao yako ya kijamii. Ukimya ulikutengeneza kuja hivi ambavyo tunakuona sasa hivi.
Au kimya utengenezi mtu, Mungu anatengeneza watu. Yes.
So ni matokeo ya wewe kumtafuta Mungu na kujipata katika version hii.
Sipendi kutumia neno mtu kumtafuta Mungu. Mungu hata umtafuteje huwezi kumpata. Yeye anajua wewe ulipo. So Mungu ndio huwa anatafuta watu. Anasema sio ninyi mlionitafuta bali ni mimi niliyewatafuta. Sio ninyi mlionipenda bali mimi niliwapenda kwanza. Kwa hiyo huwezi kumtafuta Mungu. Mungu ndio anakutafuta, na akikutafuta anajifunua, akijifunua anaanza kukufundisha. Lakini kwenye akili yako utaona unamtafuta. Lakini Mungu ni ngumu kumtafuta. Mungu anakutafuta. Anakutafuta. So alinitafuta, akanipata.
Ukimya mrefu ambao kwa wale ambao walikuwa wanakufuatilia walikuwa wanaona unafanya kazi kama kawaida. YouTube ilikuwa unaifeed kila siku, lakini kitu ambacho kilikuwa tofauti ni kwamba ulikuwa upigi kelele, ulikuwa ufanya interviews, ulikuwa ufanya media tour, ulikuwa huhudumu kama ambavyo wamezoea kukuona kwenye majukwaa tofauti tofauti. Why this time tumeamua ku come up na kuhakikisha kwamba hiki ambacho umekirelease sasa hivi kinawafikia watu wengi tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanya?
Sijui nikwambieje. Hata hapa sio kwamba eti nimekuja kwamba sasa nimekuja kujitangaza. Hapana. Nimekuja kutambulisha album ili watu wapate kufahamu. Baada ya hapo huwezi kuniona najitangaza. Huwezi kuona najitangaza. Yeah.
Reborn album ambayo kimsingi inafanya vizuri sasa hivi na ni miongoni mwa nyimbo ambazo kama mtu anakufuatilia kwa kina atagundua kwamba zina baadhi ya element zote za maisha yako ama za maisha ya watu.
Maisha yangu hapo, wewe maisha yangu unajulia wapi?
Maisha yako umeimba vule,
Umejuaje nimeimba yangu?
kwa sababu kuna vitu vingi watu wanavishaabisha na ukimya wako na moments nyingi ambazo zilitokea about you.
Hivyo sasa ni vitu ambavyo watu wana, sijasema na mtu yoyote kwamba haya ndio maisha yangu, hiki nilichokiimba ndio uhalisia wa maisha yangu. Hata wewe nashangaa sasa hivi nastuka, brother, unajua maisha yangu.
So mimi naweza nisijue maisha yako, lakini kwa sababu tumeumbwa, mimi ni mtu,
Wewe ni nani? Wewe ni ng'ombe? Wewe ni swala ama ni mtu? Ni mtu. Mtu ina maana na wewe pia. Na unapozungumza hapa unataka interview iwe ndefu kwa sababu nitakwambia watu gani walete, ni wasubiri hapo. Kwa hiyo tuseme tu ni wewe unasema. Ukweli ni kwamba mwimbaji yoyote wa muziki wa injili huwa anaimba maisha yake, ni experience yako na Mungu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho huwa kinatokea. Sasa huwezi kuimba sa mambo ya wengine, ni experience yako wewe na Mungu. Yeah.
Kuna vitu mimi naamini unavyo kama ushuhuda, na najua kwa experience yako kubwa katika utumishi kuna vitu vingi unafahamu, kuna vitu vingi umepitia na unavijua kwa kina. Yupo kijana mmoja ambaye anakutazama muda huu, kuna kitu anatamani kupokea kutoka kwako kuhusiana na experience yako nzima ya utumishi na vile ambavyo umeweza kutembea na Mungu katika huduma hii ya muziki wa Injili.
Mungu akikuita itika. Hilo tu. Kwa sababu wako wanaoitwa waitiki. Akikuita itika. That's it.
Asante Youth Ministry ni kitu ambacho ulikuwa nacho muda mrefu ama ni mafunuo mapya ambayo Mungu alikupa wakati ule ambao umeamua kustop muziki na kuona kwamba natakiwa nifanye kitu kingine ambacho kitakuwa ni baraka kwa jamii, lakini ni baraka katika ufalme.
Asante Youth Ministry imekuwepo miaka yote. Ni vile tu haikuwa na ofisi, lakini ilikuwepo.
Kwa hiyo ina miaka zaidi ya 20 ipo. Mimi nimeanza kufanya vision, imekuwepo muda mrefu. Like nimeanza kufanya vitu vya utoaji yani mdogo kabisa. Kwa hiyo ni kitu kilikuwepo, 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 lakini ile tu kwamba kutimia, watu kuona ofisi iko hapa na vitu vingine, ndio vitu ambavyo vimekuja juzi. Kwa hiyo haihusiani chochote na mambo ya muziki wangu, ni huduma yangu, ni maisha yangu.
Vision yake hasa kubwa ikoje?
Vision ya Asante Youth Ministry ni kuwafikia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu kama ya kwangu. Na nikisema kama ya kwangu, mtu anaweza kuambia wewe hayo ndio maisha magumu. Hapana, kuna maisha zaidi ya haya. Mimi nimelelewa na vituo vya kulelea watoto yatima. Babangu alifariki na miaka miwili. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira hayo. Nimekuwa kwa kusomeshwa na watu. Nimekuwa kwa kulishwa chakula na watu. Kuna wakati tulikuwa tunakosa chakula kabisa nyumbani. Kuna wakati mimi sijui niseme umeme nimekuja kuona ukubwani, yani utu uzimani, yani na miaka yako 20 na ndio unaona umeme. Naona tumesoma kwenye mishumaa. Hali hiyo ya maisha ndio maisha ambayo nimekuwa. Kwa hiyo Asante Youth ni kumbukumbu ya kile ambacho nimekiishi miaka yangu yote. Na ninajua kuna watu ambao Mungu ameniinua kwa ajili yao. Hao ndio watu ambao tuko tunawasaidia, tunashughulika nao. Hatushughuliki kwa sababu tuna misaada ya wazungu, tunashughulika kwa sababu hii shati umemaliza kuitumia au bado unaitumia, tutahitaji hii pia. Kuna watu hawana shati kabisa. Wewe kama unazo nyingi, hii ukimaliza tu interview nipe, kuna mtu itamfaa. Amen. Ndio aina hiyo ya watu. Kwa kuna watu hawana mavazi, kuna watu hawana chakula, tunapeleka watoto shule. Tunasaidia wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kuna wakati mwingine unasaidia mitaji wazazi, kwa sababu unakuta unamsaidia mtoto lakini mzazi ana hali fulani ya maisha ambayo yani mtoto hawezi kupata mazingira mazuri ya kujiboost. So ukimuinua mzazi angalau akapata kibiashara akawa anafanya, angalau ile cycle ya chakula pale nyumbani inakuwepo, angalau chakula tu, sio mabiashara makubwa, angalau chakula kiwepo. Kuna watu wengine mtaji wao wanakwambia mimi mtaji wangu shilingi 15,000 tu. Yaani hiyo 15,000 ni maisha. Wakati wewe 15,000 unaagiza chakula kimoja unakula kwa siku, kuna mtu ni mtaji lifetime. So hiyo ndio Asante Youth Ministry. Yeah.
Speaking of watu kuconnect dot na watu popular ama watumishi wa Mungu kama nyewe waimbaji, ni miongoni mwa watu ambao mnakutana na hiyo changamoto sana, watu kuwazungumzia pasikujua kile ambacho kipo behind the story. Unawaambiaje watu ambao kimsingi huwa wanazungumza vitu na hii huwa kama nyewe watumishi wa Mungu inawaaffect vipi katika utumishi?
Kukuaffect na kuaffect kwa sababu ni binadamu, ni mwanadamu, una hisia, unaumia na unaelewa. Lakini kitu cha kuambia, yani unawaambia wewe kama nani? Wewe kama nani? Yani unawaambia kama nani?
Kama mtu unayezungumziwa,
Huna cha kuambia watakachokusikiliza.
ukikutana na comment watu wanakuzungumzia tofauti na vile ulivyo, wewe unaipokeaje?
Yani nakwambia katengeneze hata comment nyingine na wewe uweke pale, bado wataleta mitazamo mingine. Mimi sina cha kuambia.
It's better kukaa kimya.
Yaani wanaotaka kuandika wataandika tu, wanaotaka comment watacomment. Unawazuia kama nani? Alafu wewe ni mtu mdogo sana. Yaani unataka ukiposti leo watu wote waone. Naweza kuposti leo nikajieleza. Hata interview yako kama ulikuwa unafikiwa naangalia watu wote, kuna watu hata iona na kutana nao wataniuliza swali hili. In fact sio mbali. Hapa hapa kabla sijaoa kuna mtu ataniuliza maswali haya. Haya haya unaniuliza wewe. Kwa nini? Kwa sababu hayuko hapa. Hayuko kila mahali. So siwezi kuashumu, oh, huyu unamshaurije? Huyu unamwambia aseme nini sasa hivi? Semeni tu ndugu zangu, si tuko hapa kwa ajili ya kusemwa. Sema.
Haijai kukuaffect.
Kibinadamu unaumia, nimesema, ila huwezi kumzuia mtu kusema. Oh, semeni. Semeni. Tuko ndio kazi yetu hii, kusemwa, ndio maisha yetu.
Album ipo tayari, mtu yoyote anaweza kwenda kusikiliza kwa umakini kabisa. Kitu gani ambacho binafsi unakizungumzia ambacho kipo kwenye album? We binafsi ukiwa unamwambia mtu twende tukasikilize album, kuna kitu wewe cha kwanza kinakugusa wewe kabla mtu mwingine?
Hiyo ni ngumu sana sasa kujua. Kwa sababu unless hiyo album haikuwa inspired na Mungu. Chochote kile ambacho kimekuwa inspired na Mungu, kuna namna watu wataona tofauti. Watu wataona tofauti.
Na kila mtu ataona kile ambacho anataka kukiona. Kila mtu ataona kile ambacho ameonyeshwa. Kwa hiyo wewe kasikilize tu, majibu yako yako hapo, nguvu za Mungu ziko hapo. Kuna kitu Mungu atakusemesha. Kuna dawa, kuna watu watapokea uponyaji, kuna watu watainuliwa mioyo iliyozimia. Kwa hiyo nenda kasikilize wakati wote, nyimbo ziko kwenye platform zote, na Mungu akubariki sana. Asante.
Chomoza, a hub of hope.